Hali ya taharuki imetanda eneo la Kisauni msikitini Mombasa baada ya watu wanaodaiwa kuwa maafisa wa polisi wa kukabiliana na ugaidi kufika mtaa huo usiku wa manane wakidai kuwasaka washukiwa wa ugaidi. Watu hao walipekua vyumba katika makazi waliovamia huku wenyeji wasijue la kufanya.
Walikuwa more than 30 vile ninavyoelezwa na watu waliokuwa nje, kwa sababu walikuja kwa magari manne manne ama matano, kwa sababu naelezwa kulikuwa Prado moja, kulikuwa na Land Cruiser mbili, kuna mtu ameniambia ni kama aliona Forester na kuna Belta, Toyota Belta.
Usiku tukiwa tumelala, nilisikia mlango geti ikiguswaguswa. Nikamwamsha mume wangu, nikamwambia waizi hao. Wakipita tukasikia ile miguu, mume wangu akaniambia hao si waizi, hao ni polisi. Nikamwambia hapana, wezekana ni waizi. Nikajaribu kupigia majirani zangu simu, ikawa simu hazichukuliwi. Nikakimbia mbio mpaka chumbani. Sasa nikifika chumba cha watoto wangu, polisi wakawa wamefika wanachungulia kwa mlangoni. Wakasema fungueni, fungueni. Nikamwambia hatuwezi kufungua nyinyi mpaka mujitambulishe, tutafungua tukijua tunamfungulia nani.
Sisi watu wa Mombasa hapa na pwani kwa jumla tumechoka watu kupotezwa. Tuna wasiwasi kwamba wale watu walikuja ni watu ambao wana nia ya kupoteza mtu, na hivi sisi hatutokubali, hatutakaa kimya mpaka tujue ni watu gani na malengo yao yalikuwa ni nini.
Wakazi wanasema wavamizi hao waliwapiga hata bila kuzingatia umri wao.
Nimekanyagwa mimi, mgongo unaniuma, mtoto yuko pale chini haezi zungumza. Mtoto wangu mmoja wa kike miaka 6 akawa anatetema sana, msichana mtoto wa kike. Nikamwambia jamani, mimi namhurumia huyu mtoto wangu, yuatetemeka sana huyu mtoto, niacheni nimshike mtoto wangu, yasikia hofu moyoni. Wakaniambia achana naye mtoto, kwa nini? Kwani haelewi? Nikamwambia ni mtoto mdogo hawezi kuelewa nyinyi mnafanya kitendo gani hapa. Mimi mwenyewe ikiwa nimeshtuka mtoto wangu atakuwa hali gani?
Aidha, yadaiwa wavamizi hao walitumia baruti kuvunja milango ya makazi waliotembelea huku wakiwa na bunduki zinazodaiwa kuwa na tochi. Cha kushangaza hata hivyo ni kwamba hakuna afisa yeyote wa usalama Mombasa anayekubali kufahamu tukio hilo.
Nimepiga simu kwa OCPD Kisauni, akasema habari ya operesheni hiyo hajui. Nimepiga simu kwa Antitera mkubwa wao wa Mombasa County, anasema habari hizo hajui. Tumepiga kwa mkubwa wa CID wa regional, anasema habari hizo hajui. Hawa ni watu wa aina gani? Na kivipi watapita roadblock zetu magari kama 7 ama 8 mpaka waweze kuingia usiku na kuwa na courage ya kuwa na bunduki na kufanya wanachotaka na waondoke?
Wakazi hao sasa wanaitaka serikali kujitokeza wazi na kuwaeleza aliyeidhinisha operesheni hiyo.